Wa DMC TV, hayo ni matangazo yanayokujia kutoka katika uwanja wa shule ya sekondari Kingo iliyopo Morogoro.
Kwa hao hapo. Ndio.
Na hapa katika viwanja hivi ni sehemu ambapo timu kutoka vyuo vinne vimeweza kukutana hapa kwa ajili ya kupiga michezo hususan katika mpira wa miguu. Tayari mchezo wa kwanza tumeweza kushuhudia ambao umepigwa na Dodoma Media College lakini pia na MSJ ambapo mchezo huo Dodoma Media College wameweza kutoka na bao 1-0. Sasa niko hapa na mchezaji ambaye ameshiriki kwenye huo mchezo, ataenda kutuambia mchezo ulikuwaje. Bwana vipi?
Safi kabisa.
Uko poa?
Mimi niko poa kabisa.
Naam, vipi mchezo ulikuwaje?
Mchezo wa kwanza ambao tumefungua bonanza hili tumecheza na chuo cha uandishi wa habari na utangazaji cha Morogoro kwa maana ya MSJ, na mchezo umeweza ulimalizika kwa timu ya Domeco Dodoma Media College kwa ushindi wa bao 1-0, na hapo ndo ukawa mchezo ambao sasa ukatupeka sisi kuingia kwenye fainali.
Kwa hao hapo. Ndio. Au ndo hivyo inaoka.
Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni mchezo kati ya PSJ maana chuo cha uandishi wa habari kwa vitendo cha Dar es Salaam na chuo cha St Joseph ambacho ndo St Joseph akaiweza kuibuka kwa bao 1-0. Mchezo wa kati ya MSJ na Domeco ulikuwa ni mchezo mzuri sana, mchezo wa kuvutia, mchezo wa pasi biliani, mchezo mzuri sana ambao kila mchezaji alifurahia mchezo ule, ndio ukasababisha baadhi ya makosa ambao walikuwa wanayafanya MSJ ukaweza kutupatia sisi ushindi wa bao 1-0 na kutupeleka fainali. Lakini mchezo ambao unaendelea ni mchezo wa fainali kati ya chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma Domeco na chuo cha St Joseph. Ni fainali ambao sasa kipindi cha kwanza St Joseph wanaongoza kwa bao 1-0 ambao imefungwa na kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mchezo umevurugika kutokana na misunderstanding za hapa na hapo. Kwa sijajua itakuwaje maamuzi ya referees, sijajua itakuwaje, mpira umevurugika, mchezo umevurugika, mchezo wa fainali ambako umekutanisha chuo cha uandishi wa habari cha Domeco na chuo cha St Joseph. Kumbuka mchezo ambao ulichezwa kule Dodoma kati ya Domeco na St Joseph, Domeco aliweza kuibuka kwa ushindi wa bao 5-0. Kwa hapa St Joseph wao wamekuja kupania mechi ili waweze kuibuka na ushindi, lakini mpira ndio hivyo umevurugika.
Naam, unadhani nini chanzo cha kupoteza mchezo huu wa fainali?
Mchezo umevurugika kwa timu zote, hamna ambaye amepoteza. Hamna ambaye amepoteza. Domeco alikuwa ana nafasi kipindi cha pili kurudisha bao lake, lakini kila mtu alikuwa ana nafasi hiyo. Mchezo umevurugika. Mpira ni mchezo wa kimakosa. Kwa hiyo sijajua kipi ambacho kinaendelea.
Naam, shukrani sana, ni kushukuru kwa ushirikiano wako. Na mtazamaji, huyu hapa alikuwa ni Sebastian Ejide na pia alikuwa ni captain wa timu hiyo ambayo ni Dodoma Media College. Na sasa mtazamaji, michezo imeshaisha. Niseme tu hatuna la ziada tu nikutakie tu ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi ni Fredrick Mbaruku, tukutane wa saa mwingine.